Kuambia nini wadau wa burudani ambapo sasa chimbo limekuwa hapa Kingdom Lounge?
Yaani kitu anachotaka kuambia tu ni kwamba tumejiandaa vizuri.
Kama hapo mbali waje hapa tufurahi yote kwa pamoja.
Na warembo ambao wapo kwa ajili ya kuwahudumia.
Lakini unakionaje kiwanja chenyewe cha Kingdom Lounge? Kizuri sana. Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo bana tumetembelea kwenye uzinduzi mkubwa wa Kingdom Lounge ambayo inapatikana Mlimani City Tower. Inazinduliwa kwa mara ya kwanza na ni kiwanja ambacho kimekubalika. Watu ni wengi kweli kweli wamekuja kwenye chimbo la burudani na ni chimbo ni moja tu ambayo inapatikana hapa Mlimani City Tower, inaitwa Kingdom. Imezinduliwa kwa mara ya kwanza ambapo kwenye stage kama unavyosikia wako Malaika Bendi chini ya Christian Bella Obama, mkali wa masauti, au sio bana? Mambo ni mengi kweli kweli. Nyuma ya kamera anaitwa Zaka Zakaria Zakazi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Kaa hapa tutakuletea kila kitu kinachoendelea maeneo haya kwenye kiwanja hiki, kwenye chimbo hili la burudani Kingdom ambalo ndio mpango mzima kwa sasa. Bana, kama nilivyokuambia kwamba leo kwenye red carpet ni uzinduzi mkubwa kabisa wa Kingdom Lounge ambayo inapatikana hapa Mlimani City Tower, kiwanja ambacho watu wamekikubali na kiwanja ambacho kimesheheni watu, na kama unavyosikia kwenye background huko unasikia wa Malaika wakifanya yao chini ya Christian Bella. Niko tayari na CEO wa kiwanja hiki. Habari yako brother?
Aisee, salama sana.
Kwanza ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Bwana Zabron ama Kingdom.
Kwanza ongera kwa hii kikubwa ambacho kinafanyika hapa.
Nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Unatamani kuwaambia nini wadau wa burudani ambapo sasa chimbo limekuwa hapa Kingdom Lounge?
Yaani kitu anachotaka kuambia tu ni kwamba tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo wategemee mambo mazuri sana kutoka kwetu. Tunawakaribisha katika kiwanja kipya Kingdom Lounge ambayo iko Sinza hapa. Tumetazamana na Mlimani City. Yaani burudani juu ya burudani, hatupoi.
Tumeona target ya kwanza tu tumeanza na Malaika Bendi chini ya rais wa masauti Christian Bella. Kwa nini imekuwa hivi?
Christian Bella ni kwanza ni msanii ambaye nafikiri anakubalika. Anakubalika sana kwa watu wengi, na mimi pia napenda mziki wa Christian Bella. Ndio maana nilifikiria nikaona ni vizuri nikianza naye kwa ajili ya kuwapa burudani watu wa Sinza.
Hili ni jambo kubwa, jambo nene pana. Wewe mjanja ambaye unatazama Global TV sasa hivi, chimbo la burudani liko hapa Sinza, karibu kabisa na Mlimani City. Panaitwa Mlimani City Tower, inaitwa The King, inaitwa Kingdom Lounge, kiwanja ambacho kimefunguliwa leo tarehe 24, mkesha wa Christmas. Na baada ya show hii, wadau ambao wanatazama Global TV wategemee kitu gani hapa Kingdom?
Yaani ni vitu juu ya vitu. Tutakuwa na ma DJs wakubwa watakuja hapa, kutakuwa na wasanii wakubwa watakuja hapa. Yaani burudani yani.
Vipi kuhusiana na huduma na chakula cha hapa?
Huduma tumejipanga vizuri sana. Tuna wadada warembo ambao wapo kwa ajili ya kuwahudumia wakazi wa Sinza. Tuna ulinzi wa kutosha, tuna mabouncers, yaani tuko vizuri, tumejipanga vizuri.
Hongera sana mkurugenzi, nisikucheleweshe bana.
Haya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Na Mungu akuongoze kwenye kazi nzuri.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Bana, nilikuwa naongea na mkurugenzi wa Kingdom Lounge hapa leo. Lakini tayari Man Fongo pia yuko hapa. Man Fongo, miaka ya Kobe, mambo vipi?
Kama kawa baba.
Inakuwaje?
Miaka ya Kobe.
Watu wakasema Man Fongo amewekwa sana ndani kwenye management yake, sasa hivi ameng'aa, ngozi imewamba. Ukimya mwingi umesababishwa na nini Man Fongo?
Ni kunitengeneza Man Fongo kwa Man Fongo mpya. Kwa hiyo inabidi tumshukuru sana meneja Kandolo kwa kunitengeneza Man Fongo, kwa sababu wewe unaniona muonekano wa mara kwanza na sasa hivi ni tofauti. Kwa inabidi tumshukuru meneja Kandolo na kumshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumwezesha, mradi azidi kunisimamia.
Leo umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni special appearance hapa ambapo inazinduliwa Kingdom Lounge. Una lipi la kuwaambia wakazi wa Sinza na maeneo mengine ambao wanakutazama kupitia Global TV kuhusiana na chimbo la burudani hili Kingdom?
Ya kama hapo mbali waje hapa tufurahi yote kwa pamoja, kwa sababu Kingdom imefungua leo, sio kwa leo tu, bali hizi burudani ni za mwendelezo. Itaanza leo na bado tutaendelea kusherehekea hadi mwaka mpya na siku zinazoendelea tena mwakani. Kwa waendelee kuja Kingdom, waje kufurahi, kwa sababu ndio kiwanja kipya sasa hivi. Hakuna kiwanja chingine zaidi ya Kingdom Sinza nzima.
Bado umekuja na shemeji au umekuja peke yako Man Fongo?
Sijaja peke yangu.
Nimekuja na mwanangu ambaye ni baharia wangu, nipo naye tangia nipo zangu Bunju, nimefika na sapotiana naye sana. Ni naweza kusema ni influencer wangu ambaye ananisaidia katika mambo yangu.
Unatamani kuwaambia nini wapenzi wa Man Fongo ambao wamekumisi kwa muda mrefu, leo labda wanaweza kukuona kwenye stage na Malaika Bendi chini ya Christian Bella?
Ya, leo nitaimba live band pale kidogo kuwafurahisha, niwaonyeshe kwamba kote kote nipo.
Hebu pita kidogo katika baadhi ya mistari.
Nikiwa pale wataniona nikiwa juu pale.
Hebu kwa jinsi ambavyo umefika hapa, unaona mandhari ya watu walivyokuwa wamekubalika, wamekuja hapa. Wewe binafsi una lipi la kuliongezea kwenye upande wa burudani kusema kwamba hiki ndio kiwanja namba 1 cha burudani pande za Sinza hapa Mlimani City Tower, ambapo inakaribiana na kuangaliana na Mlimani City?
Yaani hakuna kiwanja chengine zaidi ya hapa Kingdom Lounge. Ujanja Kingdom Lounge maeneo ya Sinza mpakani na Mlimani City zimepakana hivi. Hakuna kiwanja chengine. Hiki ndio kiwanja cha Uswahilini. Kama imesapoti mziki wa Uswahilini kumleta Man Fongo, basi watu wote wa Uswahilini kiwanja kipya ni hiki hapa Kingdom. Njooni wanangu to fly Kingdom Dome kumenuka baba.
Nyaka Kobe.
I cut corner.
Hizi hapa. Habari.
I cut corner.
I got talks.
Miaka Kobe.
Bana, kama kawa kwenye red carpet nimekutana na mdada mzuri kweli kweli. Nimeambiwa huyu ni kwenye masuala mazima ya marketing. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Kwanza unaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina, hebu niambie leo uzinduzi wa Kingdom Lounge, wewe kama mtu wa marketing, imekaaje hii?
Tumejiandaa kiukweli, tumejiandaa vizuri vikubwa sana sana sana. Tumejiandaa vizuri vikubwa sana. Tumejiandaa kwa mashambulizi mazuri makubwa. Hope watu wanaokuja tunawakaribisha watu, hope watafurahi sana sana sana.
Watu wengi wameitika kutokana na chimbo lenu la burudani kwa namna moja au nyingine, Malaika Bendi wakiwa wanakinukisha pale, lakini watu wategemee kitu gani baada ya uzinduzi?
Wategemee vitu vikubwa sana. Leo tunaanza na Malaika Bendi, Christian Bella, then watakuja watu wengine tofauti tofauti. Tuna orodha ya wasanii ni wengi sana. So leo tu ni leo na mwendelezo mpaka itakapokuwa.
Tumeona machimbo yapo mengi ya burudani, lakini hili limekuwa la tofauti. Nadhani nyinyi mtaongoza kwa kitu gani ambacho bado hakijafanywa na watu wengine?
Ni vingi sana. Hiyo ni siri, hatuwezi kusema tutaongoza na vitu gani kwa tumejiandaa sana kama entertainment, tumejiandaa sana na vitu vikubwa vizuri. Hope watu watafurahi na wataenjoy sana sana sana.
Mapokezi yamekuwaje kwa upande wako kwa jinsi ambavyo umefanya research?
Mazuri kiasi chake, ila sio vile tunavyotegemea, ila baada ya muda nadhani watakuwa wengi zaidi ya.
Unatamani kuambia nini wale ambao hawajafika siku ya leo na wanakutazama kupitia Global TV sasa hivi?
Natamani kuambia wakaribie, karibuni waume, wake, warembo wote mkaribie, kuna vitu vizuri sana. Parking ziko za kutosha, ulinzi wa kutosha, vinywaji, vyakula ni vitu vizuri tumejiandaa, wakaribie waje wajionee vitu vingi vizuri vizuri na zaidi ya.
Pia zinaendana na chakula. Vipi jiko lenu likoje? Mmejipanga?
Tumejipanga vibaya mno mno mno, hakuna sana.
Mmejipata? Neno lako zuri kwa watu ambao wanakutazama Global TV sasa hivi.
Nawapenda sana. Naitwa Sabrina, ni marketing manager wa Kingdom, nawakaribisha. Karibuni sana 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 sana.
Asante sana.
Asante pia.
Hapana, chimbo la burudani ni moja tu ambalo linapatikana maeneo haya ya Sinza hapa karibu kabisa, inaangaliana na Mlimani City, inaitwa Kingdom Lounge, kiwanja ambacho kina eneo kubwa la kutulia, lakini pia jikoni wako vizuri, huduma yao ni bora, lakini pia mziki mzuri na madj wakubwa wanashuka hapa. Mimi ni Gabi Mtanzania, niko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinachokwenda kinakwenda kama kilivyopangwa, na kama unavyosikia Malaika Bendi chini ya Christian Bella wanaendelea kushambulia jukwaa kwa burudani nzuri sana. Kama uko mbali na unapata taarifa hizi, basi huwa unakaribia hapa kwa ajili ya kupata radha na burudani nzuri kutoka kwenye chimbo matata yenye hadhi ya standard gauge. Kaa umo babu. Hapa ni Kingdom Lounge, leo uzinduzi, Christian Bella ana perform. Nimekutana na Yusufu Chambuso, meneja Chambuso. Mambo vipi?
Kama kawaida mkubwa.
Bwana, nimefurahi sana kukukuta hapa. Nini kimekuvutia haswa?
Bella nipigia simu, Bella mwanangu wa miaka mingi. Akaniambia mzee, tuna show sehemu fulani, nikamwambia nitakuja. Kwa ndo maana nikaja.
Lakini unakionaje kiwanja chenyewe cha Kingdom Lounge?
Kizuri sana, yani ni sehemu moja ya starehe ilokidhi vigezo vya Dar es Salaam.
Noma sana. Ni ngoma gani ya Christian Bella ambayo umeenjoy hapa leo Kingdom Lounge?
Hii mama.
Nani kama mama?
Sababu nampenda sana mama yangu. Kwa hiyo ngoma moja burudani kwangu.
Una enjoy?
Yeah, sana.
Bana, nini haswa Yusufu Chambuso kilikufanya usiendelee kufanya kazi na Aslay?
Chini ya kapeti. Chini ya kapeti.
Kwa nini umeweka chini ya carpet?
Kwa sababu pia soon narudi kufanya kazi pamoja. Nani chini ya kapeti? Tutaongea vitu vingine baadaye. Haya tumuongelee Christian Bella saizi.
Nimeona miaka 20 na nimeona pongezi za Saidi Fella, lakini sijakuona Chambuso, mmoja kati ya watu ambao ulikuwa karibu sana na Saidi Fella.
Saidi Fella mimi mzee wangu, baba yangu, mzee wangu amenifundisha kazi. Siku ambayo ilibidi niende, mimi nafanya kazi warehouse Masaki. Nilikuwa pia nina show, kwa hiyo siwezi kutoka, lakini mzee wangu na nimeposti na vijana walioenda waliniambia jambo lilikuwa poa. Kwa hiyo mzee wangu namheshimu, heshima zake zote.
Tulipata taarifa kwamba sasa unafanya kazi na Tundaman. Kuna ukweli wowote kwamba unamsimamia Tundaman?
Yeah, mimi ndo meneja yake ndo Tundaman. Mimi ndo meneja wa Tundaman mpaka sasa hizi.
Unaonaje maendeleo yake kwenye muziki?
Yako vizuri. Karibuni tunakuja na Tunda ni balozi sasa hivi wa kampuni moja kubwa sana. Karibuni tunakuja nayo. Tunatoa ngoma zetu nyingi karibuni. Tuna albamu pia inakuja. Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja zaidi.
Neno lako lolote ambalo unajisikia kulizungumza ukiwa hapa Kingdom Lounge ambapo inazinduliwa leo na burudani kubwa ya Christian Bella, na tunamsubiri Man Fongo naye apande.
Mimi nawakaribisha Watanzania wote ambao hawajawahi kuja hapa. Wajaribu kuja hata siku moja. Kuna burudani nzuri sana.
Asante sana Yusuf Chambuso.
Pamoja mzee wangu.
Bwana meneja Yusuf Chambuso tumezungumza naye hapa na bado tuko na wadau mbalimbali tunazungumza nao hapa Kingdom Lounge, lounge ya kisasa yenye vibe kama lote na unyama ni mwingi sana, lakini bado tuko na wadau ni wengi kweli kweli. Kuna dada yangu hapa, mambo vipi?
Salama.
Uko poa? Unaisikiaje burudani unayoipata hapa ndani ya Kingdom Lounge leo?
Fresh kabisa.
Kipi ambacho kimekufurahisha wewe?
Vile wana perform.
Christian Bella.
Yes.
Unapenda nyimbo gani ya Christian Bella? Hutaki kuondoka mpaka uisikie leo?
Ya mama, mama.
Ha?
Ya ile mambo
Hiyo ndio unayoenjoy. Lakini mandhari ya hapa unaionaje na sehemu nyingine ambazo uwaga unaenda?
iko sawa ingawa mimi ni Mkenya.
Hapo fresh eh?
Eh.
Kwa hiyo utakuwa mdau wa hapa.
Eh. Hebu rudia.
Utakuwa mdau wa hapa Kingdom Lounge.
Eh.
Karibu sana.
Asante.
Na unaitwa nani?
Cynthia.
Asante. Tuko live bado hapa hapa Kingdom Lounge. Nimekutana na matajiri ambao wametunza pesa nyingi sana kwa Christian Bella. Habari yako kaka?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Nimeona umeshindwa kuvumilia ukaamua upande stejini kwa ajili ya kwenda kumtunza Christian Bella.
Kwanza yote na yote, Christian Bella ndugu yangu, na mimi ni mpenzi wa mziki. Napenda mziki na mimi napenda mziki mzuri ambao una message unayofunza, ambao una maneno matamu. Kwa hiyo nilishindwa kujivumilia, na ile ni kazi yake, na sisi ndio watu ambao tunastahili kumsupport ndugu yetu.
Unapazungumziaje hapa Kingdom Lounge leo uzinduzi wake ambapo Christian Bella na Malaika Bendi wanakiwasha?
I say ambacho kimefanyika leo ni kitu kizuri sana. Naamini hapa kweli mambo hayatakuwa mabaya.
Unawaambiaje waliokosa kufika leo?
I say, yaani ambao mmekosa kukuja leo nawaonea huruma sana. Hata ndugu zangu wote walioko nje kutoka Australia, Marekani, Canada. Hii ambayo inaitwa Kingdom. Hii inaitwa Kingdom Lounge. Ni sehemu sahihi ambayo itakuwa ni nzuri sana kuja kufanyia starehe kabisa. Usalama upo, vyakula vyao vizuri, nimekula, nimekunywa. Ni sehemu sahihi sana.
Kwa hiyo umeenjoy
Nimeenjoy sana, bado na enjoy na bado nipo mpaka asubuhi.
au vipi?
Kama kawa.
Sasa unaitwa nani? Unaitwa nani?
Yeah, naitwa David Mr. Biloko.
Nimeona mlishindwa kujizuia kabisa mkapanda stejini kwa ajili ya kwenda kumtunza Christian Bella.
Yeah, of course niko tajiri kutoka Australia Mood Pub. So nikamwambia Christian Bella ni ndugu, ni familia. Sisi ni Wakongo tuishi Tanzania. So ndugu zetu wakiwa wanapiga hivi tunakuwa very happy. Tunapata muziki burudani, muziki wa kweli umeenda shule. King of the best melody Christian Bella. Tanzania nzima inamjua hadi rais wa nchi. So kuja kumsupport ni kitu cha kawaida. Tunaendaga sehemu yote anapopiga kumsupport Christian Bella.
Umeonaje uzinduzi wa Kingdom Lounge leo?
Yeah, of course nilikuwa niko ofisini naambiwa anapiga Kingdom. Nilikuwa very happy. Inatisha, inatisha afu inafurahisha sana. Wananchi wametokeza kwa wingi, wanakuja kuenjoy muziki mzuri. Burudani au vipi? Kila mtu hapa yuko very open.
Unaelewa, kwa sababu King Joseph best melody Christian Bella. Kwa kila mtu yuko very happy, ana enjoy muziki.
Unawaambiaje watu ambao wamekosa leo kuja Kingdom Lounge kwenye uzinduzi na Malaika Bendi na Christian Bella ndio wanakiwasha?
Aliyekosa amekosa vitu muhimu sana kwa hii dunia. Aliyekosa amekosa vitu muhimu kwa hii dunia. Kwa sababu ndio burudani imebaki hapa mjini Dar es Salaam. Bila Malaika Bendi hamna burudani nyingine. So ukikosa show ya Christian Bella unakuwa umekosa vitu vingi.
Mzee wa maokoto, mzee, nimetunzwa 10,000 na mzee wa maokoto.
Niambie,
Naongezwa nyingine au inatosha hii?
unataka nyingine?
Mzee wa maokoto. Niko na mzee wa maokoto. Natunzwa, nimetunzwa MC na mzee wa maokoto. Bana, hapa ni Kingdom kama unavyoona. Watu ni wengi na wanaendelea kuenjoy mziki mzuri kama unavyoona Malaika Bendi wako on stage na Christian Bella akiwaongoza pale, lakini wadau wamejitokeza wengi, wamepakubali Kingdom na wanasema hapa ndio sehemu sahihi ya kula bata na kuvimba. Chimbo jipya kabisa ndani ya Sinza ambayo lipo opposite kabisa na Mlimani City, lakini yenyewe lipo kwa hapa Mlimani tu na ndio mpango mzima kama kawa. Mandhari safi, wadau ni wengi, ulinzi na usalama umekamilika. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Zaka Zakaria, anahakikisha kama kila kitu kinakwenda sawa sawa. Endelea kuangalia na kuenjoy hapa. Angalia mbele kule. Angalia mbele kule jinsi ambavyo bendi ikiendelea kushambulia kwenye stage hapa Kingdom. Yaani mambo ni moto kweli kweli. Kama umekosa leo usikose kuja kesho Kingdom. Na Kingdom inapatikana Sinza, iko opposite kabisa na Mlimani City. Ukiuliza tu Kingdom Lounge unafika kwa Mr. Zabloni. Ulinzi na usalama umekamilika, watu wanaenjoy tu bila wasiwasi wa aina yoyote. Bata limerudi nyumbani Sinza. Ni Kingdom pekee, Kingdom Lounge. Leo ni uzinduzi. Wadau ni kama wote. Mambo ni moto. Angalia watu walivyojitokeza. Watu wanakunywa bia, watu wanaenjoy starehe na wanaenjoy muziki mzuri. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV Online. Asante.
Washa tochi. Mr. Light, ungetuzimia hata hii light tuone tochi humo ndani. Tuone tochi. Washa tochi. Tochi, tochi. Washa huko, washa. Katikati washa tochi, washa tochi, washa kushoto washa. Katikati washa. Washa. Twende. Hello mama, hii ni kwako mama. Twende. Tunapeleka hivi kushoto na kulia. Washa tochi. Tochi ziwake. Twende hivi.
Pate. Wewe nenda.
Washa. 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 1, 2, 3, go. Lego. Hello mama, hii ni kwako mama. Si nimekukumbuka sana mama, mama, siku na mchana. Ah, nakuombe upumzike salama. Tabia na heshima, hey! Busara na hekima, ulinifundisha vyema, si nakuombe upumzike. Wote matatizo ya kweli ninayopitia ya leo ulonihusia, matatizo ya dunia kweli ninayopitia ya leo ulonihusia. Twende malezi ya mama, elimu ya mama haina haja wala cheti, ila ni zaidi elimu ya chuo kikuu. Hey. Nikikumbuka zamani nilipokuwa mtoto bila, nikilia usiku mama, lazima utakesha na mimi. Twende, huwezi kukubali niwe macho usiku na wewe ufumba macho yako. Mapenzi ya mama kwa mtoto wake haina mfano, hata mapenzi ya boyfriend na girlfriend yafika tarehe. Eti baby nakupenda sana, nikinywa maji na kuona kwenye glass. Kuna mapenzi zaidi ya mama.
Nakutana na brother hapa. Mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Ko safi sana.
Hebu niambie burudani ya Christian Bella unayoiona hapa Kingdom.
Noma sana. Mimi ni Mkenya Marekani, nikuja kumtembelea mama mkwe.
Kwa hiyo umetoka Marekani.
Mkenya Marekani eh.
Unazungumziaje kiwanja cha Kingdom leo?
Noma sana. We love the place, the food is awesome, chakula kizuri na Christian Bella hatuangushi kamwe. Kila siku amekuja kule Dallas, amekuja kule Kenya, kila siku tunampenda. Kwa hivyo tumemtafuta.
Kwa hiyo una enjoy hapa.
Noma sana.
Unaitwa nani?
Tumevuka Krismasi leo hapa hapa.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Matoke.
Endelea kuenjoy Kingdom Lounge.
Eti, unasemaje?
Endelea kuenjoy Kingdom Lounge.
Noma sana, Kingdom Lounge. The food is awesome. Nice location kando ya Mlimani City. No other better place to be tonight.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.